Yaani sasa ndo naijua maana halisi ya kualikwa kwenye shughuli ya mfalme. Hapa kweli sasa leo ndo naona kabisa kwamba nimealikwa kwenye shughuli ya mfalme King Bokassa. Yaani katika siku ambazo nimeshiba, leo nimeshiba ubwabwa, nimekula pilau, nikanywa na kamnyweso. Hapa sielewi kabisa, unaona? Tayari naona kama kuna mishipa inahamia kwenye makalio. Aisha hivi hapo nasikia ntwi.
Hapo sasa ndo utaharibu Shemtoi. Jikaze. Kama umeshiba ni heri uniambie tuondoke, lakini si kutushula tushula kwenye shughuli za watu, hapana. Utaharibu hali ya hewa hapa, kila mtu atuonesie watu wabaya. Tumealikwa kwa amani, tumeshuhudia sherehe imeenda vizuri, tumekula chakula vizuri. Sasa usitushule, usije ukatushula hapa ukaharibu hali ya hewa, kausha.
Wewe ungeweza? Na kuuliza mzee Jumbe, wewe ungeweza? Unajua nimekula sahani ngapi? Nimekula sahani 5 za ubwabwa mweupe na maharage na nyama ya mbuzi ambayo ilikuwa nimekula na pleti za mjomba Nchumali. Walinipa akasema naomba nijihifadhi kwenye mfuko nimpelekee, mimi nimezikanyaga. Nimekula pilau nyama, alafu pia nimekunywa na maziwa. Nikaja hapa tena nimekunywa kamnyweso. Hivi unajua huko tumboni kwangu kuna hali gani? Hapa tayari mchanganyiko ule unaleta athari katika hali ya hewa.
Shemtoi, hebu acha ukulani na huo bwana weye. Tumealikwa kwa heshima. Sisi ni wageni rasmi leo hapa. Tumekula chakula kizuri kwa heshima. Tumeletwa huku high table ambako kuna vyakula, vinywaji, kila kitu. Tumekula kwa heshima. Leo hiyo nataka kuharibu padogo tu. Tushashiba sie. Tuko vizuri. Wacha kupichula pichula ushuzi namna hiyo, tutaonekana ni watu wa hovyo. Hebu tulia bwana weye, jikaze.
Ndo nakuuliza Jumbe, wewe ungeweza kujikaza? Tayari. Kinachotokea sasa hapa, nikipata sauti kwa juu tu natoka wenyewe automatically. Sio kwamba hapa sio kwamba ni makusudi. Huu sasa ni automatically engine cleaner. Umetoka yenyewe hapa. Oh, kinachotaka kutokea sasa hapa sio ushuzi tena, ni nya.
We Shemtoi weye, hizi dakika za jioni kabisa, dakika za jioni hizi, lakini utafanya tuonekane sie vinyele. Sie vinini? Vinyele, kwa sababu haiwezekani. Tumepokelewa kwa heshima, tumeheshimiwa sana sie kwenye shughuli hii. Si shughuli ya kunya mbele za watu hii. Shemtoi, kama umebanwa, unaona kabisa system za kinyesi zimeanza kuchangamka, nenda amka, nenda chooni, nimekuonyesha msalani unapajua. Nenda msalani kapintule, urudi hapa ukae.
Jumbe, hapa nikiamka kusema kwamba sijui niende msalani, ndo nitaharibu kabisa. Nitatembea huku yakiwa yanadondoka moja moja, tapwa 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 hadi nafika msalani. Njia nzima kinyesi tupu. Ni bora tu nitulie hapa kwanza, nijikaze hivi hivi mdogo mdogo. Kwenda msalani ndo nitaharibu kabisa. Hapo Jumbe, hapo nikwambie ukweli tu, tayari chombo ishagusa boxer.
Wewe mshauri wa mfalme, mbona kama yule kaka yule kijana pale anajisaidia?
Sio kutaka kujisaidia, yule tayari kashajisaidia pale, kashapinchula yule. Wewe husikii harufu ya kinyesi hiyo? Nipe kibuyu changu cha pombe niondoke mi. Jumbe, mwambie mfalme Bokassa aje anichambishe.
Yuasemaje weye?
Asanteni sana kwa kutizama video hii mpaka mwisho. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii ya Mpemba Backup, bila kusahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.